Waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga ameapa kuendesha operesheni kali itakayoshirikisha jeshi la polisi, vikosi maalum na jeshi la wananchi wa Tanzania katika misitu inayopakana na jiji la Dar es Salaam ikiwemo Mkuranga, Kongowe na Bagamoyo, kufuatia kuwepo kwa kambi za majambazi wanaotumia silaha ambao wamekuwa wakifanya uporaji na mauaji na kukimbilia kwenye misitu hiyo. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Waziri Kitwanga ametoa tamko hilo kufuatia tukio la jana lililotokea majira saa 8 mchana Mbagala jijini Dar es Salaam, ambapo majambazi wenye silaha nzito aina ya SMG na mabomu ya mkono walivamia tawi la benki ya Access na kuua askari mmoja, mlinzi mmoja wa benki hiyo pamoja na raia, kisha kupora bunduki mbili aina ya SMG na kupora mamilioni ya fedha. Amesema serikali haiwezi kuvumilia kuona wahalifu wachache wanasababisha maafa, vifo na majeruhi kwa wananchi, na kuwataka wananchi wanaoishi kando ya misitu hiyo kutoa ushirikiano katika kuwatia mbaroni wahalifu hao.
Na ikiwezekana nitazungumza na mwenzangu Waziri Mwinyi, tutumie hata jeshi la wananchi ili tufagie misitu yote ya mkoa wa Pwani kuanzia Bagamoyo, Kisarawe yote na misitu yote, tupite kule ndani tuweze kuhakikisha kwamba kama kuna makambi tunayaharibu yote, na hili tutalifanya haraka iwezekanavyo.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema majira saa 8 mchana majambazi zaidi ya 12 yalivamia tawi hilo la benki ya Access lililopo Mbagala na kuwapiga risasi zaidi ya watu 8 wakiwemo wateja na kuua watu watatu wakiwemo askari na kufanya uporaji, ambapo inakisiwa zaidi ya shilingi milioni 30 zikiwa katika viroba ziliporwa. Amesema majambazi hao walifunga barabara Mbagala na baada ya kufanikisha uporaji huo walianza kurusha risasi hovyo baada ya askari kuwafuatilia, ambapo walifanikiwa kuwapiga risasi majambazi watatu pamoja na kukamata bunduki tatu aina ya SMG mbili zilizokuwa zimeporwa kwa askari waliokuwa wakilinda benki hiyo.
Waliingia kwenye benki ya Access Bank na wakawa wamemshambulia mlinzi kutoka makampuni binafsi na akawa amefariki, na wakashambulia watu wengine raia wawili ambao nao walifariki dunia, lakini wakajeruhi baadhi ya watu waliokuwa kule benki wapatao watano.
Aidha, jeshi hilo limewatia mbaroni majambazi wanne waliokuwa wanavaa sare za askari wa jeshi la polisi pamoja na kukamata sare 8 za polisi, redio mbili za mawasiliano ambazo zinaingiliana na mawimbi ya jeshi hilo, pingu pamoja na bastola moja, ambapo vyote vilikuwa vikitumika katika matukio ya unyang'anyi. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.